Mfungaji wa bao la pekee katika mchezo wa Ruvu Shooting dhidi ya Simba, ambako Simba ndo alikuwa anawalika mafando wa Ruvu Shooting katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Namzungumzia Shiza Ramadhani Yahya Kichuya, ambaye pia aliibuka kuwa gumzo mara baada ya kila kona, mara baada ya mchezo huu ambao ulitoka sare ya 1-1 dhidi ya Ruvu Shooting, Simba na Ruvu Shooting. Bao pekee la dakika ya 11 ambalo lilifungwa mapema kabisa na Shiza Ramadhani Yahya Kichuya kwa mapambano aliyoyafanya katika mchezo huo na kuibuka kuwa nyota wa mchezo kwa upande wa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, wakidai kwamba wameanza sasa kumshuhudia na kumuona yule Shiza Ramadhani Yahya Kichuya wa msimu wa 17 na 18 kabla hajaondoka nchini na kwenda kujiunga na timu mojawapo huko Misri. Na mara baada ya hapo ni kwamba amerejea ama alirejea tena Tanzania kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili. Mara baada ya hapo hakuwa na wakati mzuri sana kukipiga katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na jinsi ambavyo hakuwa na nafasi nzuri sana ya kucheza kutokana na mapambano na ushindani wa nafasi, lakini pia hakuwa fit. Naye mwenyewe pia alikiri na kuomba kuanzia wakati huo kwamba atarejea, na ni kama ameanza kurejea mara baada ya mapambano na kila alichokifanya katika dakika za mwanzoni kabisa katika mchezo huo dhidi ya Ruvu Shooting. Na hata mwalimu Sven Vandenbroeck ni kama ameanza kukubaliana na kiwango chake. Lakini pia kocha wa viungo wa Simba Adel Zrane amekiri kwamba kuimarika kwa kiwango cha winga wa kikosi hicho Shiza Ramadhani Yahya Kichuya mara baada ya kukaa bench kwa muda mrefu. Kichuya alirejea Simba dirisha dogo akitokea nchini Misri, lakini pia ilikuwa ni ngumu kupata namba katika kikosi hicho kutokana na ushindani uliopo, ni ngumu kupata nafasi. Lakini mchezaji huyo pia alitumia vizuri kipindi cha mapumziko ya tahadhari ya virusi vya korona kuimarisha kiwango chake, na mechi ya Jumapili alianza katika kikosi cha kwanza kuonyesha uwezo mkubwa sana ambao pia huenda ukamtengenezea nafasi ya kuanza katika mchezo dhidi ya Mwadui kesho, na hii ni moja kati ya dalili nzuri pia ya yeye kuweza kurejea kutokana na mapambano ambayo aliyafanya. Zrane ni kocha wa viungo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba amesema Kichuya wa sasa ni tofauti na alivyokuja, kwani amekuwa na kasi, yupo fiti kipindi chote walichoanza mazoezi na anafanya vizuri. Ni kweli Shiza Ramadhani Yahya Kichuya amerudi katika kiwango chake, amekuwa na kasi kubwa sana. Tunataraji kuwa kadiri anavyocheza ndivyo atavyoendelea kuwa vizuri zaidi. Haya ni maneno ya kocha Adel Zrane ambaye ni wa viungo, na ukweli hawa ndo watu wa kwanza kuweza kuona urejeo wa mchezaji kwa sababu ndo wanaoangalia utimamu wa viungo, lakini pia utimamu wa mchezaji pindi wanapokuwa naye kwenye mazoezi, na hili alidhihirisha kwenye mchezo huo dhidi ya Ruvu Shooting, licha ya kwamba Simba hawakuwa vizuri sana mpaka ambako waliweza kupata hiyo sare, manake yeye alikuwa kwenye kiwango bora, ndio maana aliweza kuwaweka mbele mara baada ya kupokea pasi nzuri kabisa iliyopigwa na Meddie Kagere, huku akimalizia mpira ambaye binafsi aliupiga na kwenda kureflect ama aliporudisha goalkeeper Makaka Mohamed, ambaye mara baada hapo alimalizia vizuri kabisa, na mara baada hapo alikuja kutolewa kwenye mchezo huo na kuingia kwa Francis Nyambura Kahata, ndipo ambako Simba alisawazishiwa hilo bao na kuweza kuwa 1-1, kitu ambacho pia kiliendelea kumuumiza wakati akiwa nje ya uwanja. Alionekana kwenye marejeo ya picha huku akitamani kama kuweza kurejea, lakini ni jambo ambalo halikuwezekana. Kwako mtazamo ukoje? Umemwona Kichuya amerejea ama unaonaje kwenye mtazamo wako binafsi? Unaweza ukaniambia kuhusiana na hilo. Baada ya hapo nikapita na maoni yako kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika, kama ambavyo nimekuwa nikifanya kwa wengine ambao wamekuwa wakiacha maoni yao mbalimbali kuhusiana na mitazamo mbalimbali. Mara baada ya kumshuhudia Kichuya kwenye mchezo wa ushindani dhidi ya Ruvu Shooting, unadhani Kichuya ndio yule wa msimu wa 2017 na 18 mahususi kabisa katika mwaka 2017 ama bado kidogo? Na katika mchezo wa kesho dhidi ya Mwadui unaiona nafasi yake katika kikosi hicho ama aanze Francis Nyambura Kahata katika mchezo huo? Ni moja kati ya substitution ambazo zitakuwa zikifanyika mara kwa mara, na kwa sababu kwenye winga ya kushoto alikuwa akipiga yeye, winga ya kulia akipiga Luis Miquissone akibadilishana, zilionekana hizo interchange ambazo zilikuwa zikifanyika kwa wachezaji hao wote. Una nafasi ya kuweza kuniandikia maoni yao, mimi nitaweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati. Moja kwa moja nimekuletea taarifa hii, lakini pia ziko taarifa nyingine mbalimbali ambazo utaweza kuendelea kuzifuatilia moja kwa moja, nami nitakuwa moja kati ya watu pia ambao nitazipitia.
Taarifa hizo na kuweza kufikishia moja kwa moja, lakini ukishakwisha kusubscribe utaendelea kuzipata moja kwa moja pia kupitia hapa bila kikwazo cha aina yoyote ile, kwa sababu tayari ziko taarifa mbalimbali ambazo tumekuwekea, na naamini baada tu ya mchezo kumalizika wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting niliweza kukujuza kwamba Kichuya amerejea rasmi na nilimshuhudia binafsi. Sijajua mtazamo wako utakuwaje, unaweza pia kuniambia na mimi nikaonana na kile ambacho utakuwa umekwisha kukiandika. Lakini pia kama una maoni binafsi ambayo unaona sio vyema kuiandika hapo, unaweza pia ukapitia ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Kevin Novat. Baada ya hapo ukaniandikia ama ukani DM, then ukaandika maoni yako hapo. Baada ya hapo tukafahamu vyema kuhusiana na hicho ambacho utakuwa umekwisha kukiandika. Uwe na wakati mwema kufuatilia taarifa zingine mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi katika anga la kimichezo hapa nyumbani Tanzania, kitaifa. Ndio taarifa ambazo tumejikita kuweza kufahamisha ama kuujuza umma wa Tanzania na wote ambao mnatufuatilia kutoka kila kona ya ulimwengu.